Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Jumatatu. Kwa moyo mkunjufu kabisa na kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Kikubwa usisahau kusubscribe kisha kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Asante Chuo Kikuu cha Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo mjini Iringa, kwa kuwa pamoja na sisi. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TPA TRA za vunja rekodi mapato. Habari katika ukurasa wa pili. Miradi ya Ufaransa ya ajiri 1887 nchini, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti Habari Leo limeandika Dr. Ndumbaro ataja suluhisho Ngorongoro, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika kamati yapewa siku 7 moto ulioteketeza vibanda 350 sokoni Dar, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. MSD yaleta auheni gharama kusafisha damu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ataka ubunifu magazeti ya serikali, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi, ongezeni ubunifu kwa kuandika habari zinazoigusa jamii, ahimiza weledi kwenda na kasi ya mabadiliko ya teknolojia, aagiza taasisi zinazodaiwa kulipa madeni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Zanzibar Leo limeandika watakaochezea fedha za mikopo waonywa, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Huku gazeti Zanzibar Leo likiandika wanaume wahimizwa kuungana na wake zao kupima VVU, habari katika ukurasa wa 3. Wafanyakazi UN watekwa nyara Yemen, habari katika ukurasa wa 16. Zanzibar Leo limeandika Hemedi haimiza uzalendo ujenzi wa hospitali za wilaya, habari katika ukurasa wa pili. KMK imekabidhi mali iliyokolewa baharini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Habari iliyopewa kipaumbele ni vilio zaidi kwa polisi, wawili wafariki dunia Moro, Tabora, ikidaiwa ni kipigo wakiwa mahabusu. Ndugu wa marehemu waja juu wakihoji sababu, mamlaka zaingilia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Janga soko lingine la ungua moto Dar es Salaam, habari katika ukurasa wa 6. Hananja sikuwaza kuoa bali utajiri, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kesi ya Kinamboe kitendawili kutenguliwa kortini leo, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi, huku Mwananchi likiandika shilingi bilioni 60 kuinua uchumi wa buluu, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Tutazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni TANESCO ZECO wakubaliana mkakati uchumi wa buluu, megawati 200 zaidi kuongezwa matumizi ya umeme viwandani na shughuli za uzalishaji Zanzibar. Muungano imara wa Tanzania huru kufanya shughuli zao Tanzania bara na Zanzibar. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti. Mtuhumiwa wa mauaji kanisani atiwa mbaroni, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi awaasa waandishi wa habari Zanzibar. Wananchi watakiwa kujilinda dhidi ya tembo, habari katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika Rais Samia aungwe mkono Shekifu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kichanga cha siku 4 cha ibwa wodini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika kikongwe cha miaka 100 cha shukuru kurejeshewa ardhi aliyoporwa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru, ukweli daima.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Jumatatu ya leo limeandika Ngorongoro yaibua viongozi wa dini, wadai wameshtukia mbinu za wanasiasa dhidi ya wafugaji wa Kimasai, watoa angalizo watetezi wa haki za binadamu wajitosa, wataka tume. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika polisi wakamata wahamiaji haramu kwenye mlima Kola. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ukame waua mifugo 25,000 Kiteto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika jaji mkuu asisitiza huduma ya upatikanaji haki. Habari katika ukurasa wa 7. Jeshi la Ufaransa la waua mgambo 40 Burkina Faso. Habari katika ukurasa wa 19. Zimamoto wazusha patashika Songea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Jumatatu ya leo, habari iliyopewa kipaumbele ni sakata la Ngorongoro la wagawa wa bunge, spika aombwa kuunda kamati teule. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika ukame ulivyoua mifugo 25,000. Habari katika ukurasa wa 2. Soko jingine dala teketea kwa moto laleta hasara. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika kesi ya Mbowe, shahidi aliyeugua ghafla kizimbani kuendelea leo. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika ripoti maalum aitwa shule mkiani na uhalifu hadi kung'ara kinidhamu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mbaroni madai ya kuua mtumishi wa kanisa. Habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Katika michezo, Nipashe limeandika Yanga na hesabu kali kwa biashara. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pamoja na gazeti Nipashe, ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mazito yafichuka aliyeua kanisani, muuaji akamatwa na kueleza kila kitu, akutwa na simu ya marehemu Panga, mlinzi wa kanisa naye aingia matatani. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti Tanzania Leo. Soko la Mbagala rangi tatu la teketea kwa moto, vizimba 388 vibanda 20 vya teketea. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali tunawekeza fedha zaidi TTCL. Habari katika ukurasa wa 4. Wafanyakazi 12 wa Azam wapata ajali. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Lipumba atua neno nafasi yake kafa. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ziara ya Samia ina manufaa kwa Tanzania. Habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia katika michezo, gazeti Tanzania Leo limeandika Simba Sports Club raha imerudi sasa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 24 wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo, tukianza na gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani, lenyewe limeandika hii ndo Simba, Banda Sakho balaa Bocco kumbe wamo mastaa wategeana penalti, Kapombe atupia. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, matokeo ikiwa ni 3 kwa Simba 1 kwa ASEC Mimosas. Huu ni mchezo wa kombe la shirikisho uliopigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini gazeti hili pia likiandika ratiba ya Simba katika mashindano hayo, huku ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti ukipambwa na picha za matukio mbalimbali katika mchezo huo. Gazeti Mwanaspoti limeandika Nabi afumua ukuta wa Yanga, bilionea ajifungia na mastaa Biashara United kazi mnayo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika imefichuka 200,000 tu zampeleka Msuva Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika kombe la Azam Sports Federation Cup leo Jumatatu ni Coastal Union versus Mtibwa Sugar. Mchezo utapigwa saa 10 kamili uwanja wa Mkwakwani Tanga. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Champion Jumatatu. Habari iliyopewa kipaumbele ni kwani nyie mnafeli wapi? Simba yaanza kampeni ya robo fainali CAF kwa kishindo. Huyo Sakho balaa lake mbona mtakoma, apiga bonge la bao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion.
Champion limeandika Mkwasa tulimwandaa Sonso kuivaa Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion limeandika Mayele aibua mazito msiba wa Ali Sonso, Nabi aingilia kati atuliza hali ya hewa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion Jumatatu ya leo limepambwa na ratiba hapa ikionyesha PSG versus Real Madrid ni kesho Jumanne saa 5 kamili usiku, lakini Manchester United versus Brighton ni Jumanne saa 5 na dakika 45 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Na gazeti Champion linatukamilishia urukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Nikushukuru sana wewe ambaye unaendelea kuungana na sisi kila siku katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kubwa unaandika maoni yako kwenye comment. Tukushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Upendo wako uko pamoja na sisi.